Kwa majina ninaitwa Rebecca Stanford, ni mkurugenzi wa asasi inaitwa Gihon Need Comfort Organization. Ninalo tangazo kwa ajili ya Watanzania. Asasi ya kijamii ya Gihon Need Comfort Organization imepata kibali toka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kutoa elimu ya mpiga kura katika uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Sisi kama asasi iliyopata kibali, kazi yetu kubwa ni kutoa elimu ya mpiga kura. Tumepewa jukumu la kueleza, kuhamasisha na kuwaomba wananchi wote Tanzania nzima kwenda kupiga kura siku hiyo ya tarehe 28 mwezi wa 10. Kauli mbiu yetu ni kura yangu ndio sauti yangu. Kila mwananchi aliyejiandikisha kupiga kura atawajibika kuonyesha uzalendo wake na kujali nafasi yake kwa kupiga kura. Usisahau kwenda na kadi yako ya kupiga kura kwenye kituo ulichojiandikishia tafadhali. Na ili kuepusha shari, usivae vazi la chama chochote kinachoashiria kugombea uchaguzi huo. Mpiga kura asiyeweza kuandika ataruhusiwa kuingia na msaidizi wake anayemwamini. Naomba hilo tulizingatie Watanzania, kwamba mpiga kura asiyeweza kuandika ataruhusiwa kuingia na msaidizi wake ili aweze kumsaidia kupiga kura yake. Vituo vitafunguliwa saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Walemavu wa macho wasioona, tayari kuna karatasi maalum inayoitwa nukta nundu. Hiyo watapewa kwa ajili ya kuweza kupigia kura. Kwa hiyo wasije wakaacha kwenda kupiga kura kwa kusema kwamba atakwendaje. Kila utaratibu umewekwa vizuri kabisa na Tume ya Uchaguzi kwa taifa hili la Tanzania. Msimamizi wa uchaguzi atabandika tangazo la orodha ya wapiga kura siku 8 kabla, ili mpiga mwananchi aweze kwenda kujiridhisha mapema kwa kuangalia jina lako. Ukifika pale utakuta kuna vyumba ambavyo vimetengwa. Angalia jina lako litakuwa labda chumba A, B, C hivyo. Kwa hiyo angalia jina lako litakuwa wapi, jiridhishe kwamba jina lako lipo siku 8 kabla ya siku hiyo ya kwenda kupiga kura. Ni vizuri baada ya kupiga kura urudi nyumbani kwako na uendelee na shughuli zako. Lakini ninaomba hapo nisisitize zaidi kwenye eneo la hawa wapiga kura ambao wanahitaji kupewa nafasi ya kipaumbele zaidi. Ni hawa wenye makundi ya ulemavu, wasioona na viungo mbalimbali, wazee, wajawazito, wagonjwa. Hawa watapewa kipaumbele katika kituo ili waweze kuingia mapema na kuweza kupiga kura mapema. Utawala na ulinzi wa kutosha kabisa umepangwa vizuri na Tume ya Uchaguzi. Mawakala toka kila chama watakuwepo, kwa hiyo hakuna shida. Mpiga kura asiyeona, nimeshasema kwamba kutakuwa na karatasi maalum ya nukta nundu ambayo ataitumia katika upigaji wa kura. Ninalirudia hilo kwa sababu ni muhimu sana, kwamba kila aliye Mtanzania anatakiwa siku hiyo aende kupiga kura. Asiwe na sababu yoyote ya kusema kwamba yeye hawezi kwenda kupiga kura. Naomba nizungumzie kuhusu vituturi. Vituturi ni vifaa vile vya kupigia kura. Nikuhakikishie Mtanzania kwamba vituturi vimewekwa vizuri kabisa kuwawezesha wapiga kura wa aina zote kuweza kupiga kura bila shida na kwa usiri wa kutosha kabisa. Na msimamizi wa kituo atawasaidia wenye ulemavu kufanikisha kutenda tendo hili la upigaji kura bila tatizo lolote.
Naomba nirudie tena kwa kusisitiza zaidi, maana tumepewa kusisitiza kwamba baada ya kupiga kura yako na umeshajiridhisha tayari, tafadhali tunakusihi ondoka katika maeneo ya kupigia kura, nenda katika shughuli zako mbalimbali au urudi nyumbani kwako salama kabisa. Asante kwa kunisikiliza.